Hebu rudia Maya nikusikie vizuri. Ati dadi alifanya nini?
Alipata mum kama bado hajapika lunch na supper. Alafu akamwambia aingie kwa bedroom kidogo, akamdunga kisu, alafu akamfunika na blanketi, akanidanganya mama amelala. Nilikuwa nimeenda kitchen kuchukua maji. Nikapata kisu imejaa damu, nikashindwa kweli baba amechinja kuku na hajaniambia.
Eh, Sally, mbona unaomboleza? Hmm? Before anything else ni vizuri tuombe because now si rahisi kuja huku kwa anko yako, si ndio? Na tukaona Maya. Hmm? Heavenly Father, thank you for this moment. Thank you for your presence that is here. Whatever we are going to discuss, may it be according to your will.
Yes.
Lead this child, provide for her whatever she needs in her life. It is in Jesus' name I pray and believe.
Amen.
Amen. Maya, mambo?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Wewe ni msupu?
Hapana.
Kuna mtu amekwambia ni msupu?
Ah.
Mm. Hapa unakaa aje na anko ya Sally? Unaendelea aje?
Endelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
Eh.
Imagine sasa umeanza kuwa brown. Nini kwani unakula? Hmm? Maya, unapenda nini?
Mm, napenda ice cream.
Mm. Napenda ice cream.
Eh.
Kwani leo umeshindia tu ice cream?
Lakini Sally anileteangi.
Mm. Mseme.
Kusema niseme.
Eh, mseme. Sally akuleteangi ice cream, si ndio? Na huwa unamtuma? Hujai mtuma?
Eh, sema sema jisema je nituma.
Na wewe mbona hujiuliza mtoto anataka nini?
Sasa Suleiman shwali. Wewe unajua mi natoka huko nime usiku mtoto na unaona sisi pia mtoto ice cream usiku.
Surely ni.
Napeaje mtoto ice cream usiku shwali?
Lakini kama weekend, si hatuendangi mission. Sunday hatukuangi mission. Mbona hukumletea? Kama hauna kitu, unasema huna.
Sawa, sikuwa na kitu.
Eh? Ati umesema unakujanga usiku.
Nakujanga usiku napata sometimes amelala.
Mm.
Sometimes siwezi mpea ice cream usiku ama asubuhi shwali afane na tuna freezer ama fridge ya kuweka.
Si useme tu pia unalala msituni. Na mambo ishe tunakuelewa.
Mungu atanisaidia.
Sawa. Sasa Maya, mimi si adui yako, si ni sawa? Nataka tuongee mawili matatu, ama ni manne matano,
Mi sijui.
bora tuongee, si ndio?
Eh.
Sasa mbona siku ya kwanza ulishtuka na hukutaka kuniongelesha, but kuongelesha Sally?
Eh. Juu sikuwa nawajua vizuri.
Mm. But ulikuwa unajua Sally?
Eh. Hapana.
Hata hukuwa unamjua.
Eh.
Oh, sasa
Oh, upendi kuongea na wa baba ama watu kama kijana?
Mm.
Oh, ni maybe vile amelelewa ni anaogopa wanaume. Unajua mzazi hufunza mtoto wake usicheze na wanaume hivi, maybe alikuwa amefunzwa hivyo, si ndio? Maybe Suleiman.
labda lakini umetumia jina mbaya wa baba. Sasa mimi sasa mimi ni mbaba.
Ah, si like
Sally hata unanichocha.
si uko na ndevu?
Sasa sawa, niko na ndevu lakini hizo ndevu ni za wababa tu.
Sema si uko na ndevu.
Eh, unajua mbaba ni sponsor. Ah, sasa mimi ni sponsor wako, si ndio? Haya, sawa. Maya.
Eh.
Sasa wanaume ama vijana walikosea nini?
Eh.
Kwa sababu sielewi. Eh? Dadi alienda wapi?
Mi sijui, aliniachanga tu peke yangu.
Alikuacha peke yako?
Mm.
Na alikuacha wewe na mama ama wewe peke yako?
Peke yangu.
Peke yako.
Eh.
Oh.
Aliniacha kama amenifukuza akaenda akafunga mlango na konji zote.
Eh, hebu rudia tusikie.
Aliniacha kama amefunga mlango na konji zote.
Mm. Konji.
Alinifungia kwa nyumba.
Oh, so alikufungia ukiwa ndani ya nyumba ama nje ya nyumba?
Nje ya nyumba.
Oh, alikufungia nje.
Eh.
Ndio ukaenda wapi?
Kwa ile nyumba nililipa hapo.
Oh.
Umekaa huko siku ngapi? Umekaa huko sana?
Eh.
Eh,
So babake yako.
unajua babako vizuri?
Nilimsahau.
Amesemaje?
Msahau, ni kali msahau.
Lakini Sura ukimwona unaweza mjua, si ndio?
Sura akimuona anaweza jua.
Na alifanya nini mama?
Alipata kama mama hajapika lunch na supper, akamwambia mbona hujapika na hujapea mtoto chakula, akasema, akamwambia hebu kuja kidogo, akaenda kwa room akamdunga kisu, alafu akanidanganya mama amelala.
Ngoja, nataka sasa ongea na sauti. Hebu rudia Maya nikusikie vizuri. Ati dadi alifanya nini?
Alipata mama kama bado hajapika lunch na supper. Alafu akamwambia aingie kwa bedroom kidogo, akamdunga kisu, alafu akamfunika na blanketi, akanidanganya mama amelala.
We, ngoja. So dad alidanganya mama aingie kwa bedroom kidogo, si ndio?
Eh,
Akafanya
akamdunga kisu.
Akamdunga kisu. Alafu akamfunika.
Eh,
Akakuja kwako akakwambia aje?
Mama amelala usimsumbue.
Amelala usimsumbue. Jesus Christ. Si alikuwa mnyama sana.
Huyu babake si ni mnyama. So kama hadi angefukuza huyu mtoto, pia yeye maybe angemuua, si ndio?
Oh. So hapo I think napata story. Kuna mambo ilikuwa inafanyika. Ama ni hizi mapepo. Juu mtu tu hawezi kudunga kisu. Kuna kitu alikuwa amekosania.
Juu ati akosa kupika. Si amesema ati Kupika lunch na supper.
Kupika? Oh, mama alikataa kupika.
Hakupika ati lunch na supper.
Nje
Alafu alikuwa mlevi.
Ah, anakujanga usiku.
Ndio nakuuliza, alikuwa anakunywa pombe?
Hapana. Alikuja tu kama ako na stress.
Wewe ulijuaje ako na stress?
Alikuwa kuna customer mwingine hapo alikuwa aliniambia kuna customer mwingine hapo alikuja kwa duka yake akamdanganya ametuma pesa ya fridge akamuuzia. Alafu huyo customer akaenda tu. Alikuwa anashinda akimfuatafuata. Baba mwingine hapo akakuja akasema kuja uniuzie kwanza hii, alafu akapata fridge imewekwa kwa gari wakaenda.
Maya, na unajua story mingi. Ubarikiwe. Sasa hizo hasira za kazi ndio zilifanya mama akadungwa kisu.
Eh.
Na mama kuna kazi alikuwa anafanya?
Mama, hapana. Alikuwa tu anakaa kwa nyumba ananingoja ananikujia shule.
Mm.
Eh.
So alikuwa tu housewife. Ni mama wa nyumbani alikuwa anakujali wewe, si ndio?
Eh.
Oh. We, Sali unasikiaje hiyo maneno? Alafu sasa after mama kuuliwa ndio nini kafanyika?
Nilikuwa nimeenda kitchen kuchukua maji. Nikapata kisu imejaa damu, nikashindwa kweli baba amechinja kuku na hajaniambia.
Ati baba amechinja kuku na hajamwambia. Huyo ni mjanja.
Si mjanja, anasema ukweli. By the way, uko class ama wanasemanga sijui siku hizi ni grade
Uko grade?
3.
Grade 3. So ulishangaa uoni kuku lakini unaona damu.
Eh.
Ulienda kutafuta hiyo kuku kwa fridge kama hamnanga fridge?
Nilikuwa na baba nikamuuliza, kweli umechinja kuku? Akasema hapana. Nikamuuliza hiyo ni damu ya nini? Akasema nimeua mama kwa sababu anakujanga tu nyumbani ananifanya nakuwa na stress.
Rosa ndo alikwambilia hapo tena amemuua.
Mm.
Mambo ni mingi. Mambo ni mingi.
So mtoto wako na secret mingi ya kwao.
Na tunafaa at least tujue.
Na ulikuwa unaenda shule?
Eh.
Na saa hii?
Saa hii bado sija niko bado hajaniambia kama nitaenda shule.
Pale ulikuwa unakaa huko kwa anko?
Si anakaa kwa anko yako Sali. Pia unataka kumchanga?
Hapana, ati kumchanga. Si alikuwa kwa anko yake. Ama uko pale tulimfukuza.
Usikia vile anasema, anasema aje?
Kwa anko yako.
Oh, anko.
Eh.
Oh.
Kwani huwezi elewa?
Sija nini? Mimi nimefikira tunaanza kumuita dada. Kumbe namuita anko kama vile, oh, maybe nasikia nikimuita anko.
Sasa yeye wewe ukimuita anko, pia yeye anasema anko, si ndio?
Mm.
Na anko lakini anakupeleka vizuri.
Eh.
Akuogopeshi penye mimi kwa nakuogopesha.
Mm.
Sasa unaweza ambia nini watu watoto wenye wamepitia kama mambo wamepitia?
Hata sijui.
Hujui unaweza ambia watu?
Mtoto ako na stress.
Mtoto sahi.
Jesus Christ.
Sasa anafaa tu aikuwe mahali a relax hadi.
Lakini unajua mimi sali naona wewe ndio unaweza host tu mtoto. Akae karibu na wewe. Juu kama aliona kisu, sasa ukiona kisu unashtuka, si ndio?
Lakini mimi sijamshikia kisu. Si mimi sijai kushikia kisu.
Si lazima umshikie. Akienda kitchen ukiona kisu unasikia aje?
Nasikia vibaya.
Eh.